Wa idara ya upelelezi nchini DCI George Kinoti anasema kuwa idara yake inazifungua upya kesi zinazohusiana na ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 mwaka 2008, hatua ambayo anasema ni baada ya baadhi ya waathiriwa walioandikisha taarifa katika ofisi za DCI kulalamikia kutishiwa maisha. Hata hivyo, kama anavyotuarifu Sharon Baranga, baadhi ya wandani wa naibu rais William Ruto wanasema hatua hii inamlenga Ruto.
Mkurugenzi mkuu wa idara ya upelelezi George Kinoti ameahidi kwamba idara yake itafufua kesi za ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2007 2008. Kinoti akiahidi kuhakikisha haki inatendeka kwa waathiriwa.
Mnakumbuka what happened kwa ile kanisa yetu ilikuwa inaitwa Kiambaa. Lakini nini ilifanyika wakati hiyo? Tulikuwa tunakimbilia usaidizi. Hivi tumeanza kuchoma kwa manyumba yetu pale pale ya Mungu, basi hiyo iwezi fanyika. Lakini ni nini ilifanyika? Hata dunia nzima sijaona mahali mbili tatu pale mtu anamkimbilia Mungu, unamfuata ndani na unaambia huyo Mungu bure, unachoma, unajaribu mwingine yale amechukua kusema haisuru, kama ni kufa, hata hii watoto jameni, msiue, wasichomekee kwa kanisa. Anatoa nje, mwingine anarudisha ndani. Na kama yuko mwingine anaona kama hii inasema si maneno ya ukweli, kuko na tent iko hapa. Though nilisema you need to be as cancelled first. Go and see the number of children who are burnt, who are left like pieces of wood, like charcoal.
Hatua hii ya DCI ikishutumiwa na baadhi ya wandani wa naibu rais William Ruto, ambao baadhi yao wanasema ni njama ya kuzuia Ruto kuwania urais wa mwaka wa 2022. Wakiongozwa na Seneta Kipchumba Murkomen, Aaron Cheruiyot na Susan Kihika, sawa na mbunge Kimani Ichung'wah, wabunge hawa wanasema idara ya DCI inatumika kisiasa.
That as Uasin Gishu residents and the people of this county, we are absolutely peaceful. And as county government, we are not aware of any threats that have been issued to anybody. I've been a governor for the last 8 years. I'm not aware of any citizen whose land is being occupied by another person forcefully. I just want to ask the DCI, Bwana Kinoti, that there are matters you can joke around with, but there are matters you have to take them with the seriousness it deserves.
Baadhi ya waathiriwa wa ghasia baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 2008 walifika katika makao makuu ya idara ya upelelezi DCI kuandikisha taarifa kuhusiana na lalama zao kwamba wanatishiwa.
Hata kama walifanya wakati hiyo, na wengine tunawajua wako kwa starehe kule, walifaulu kwa mashamba ya watu, mali ya watu walichukua, na wengine hata wanapitia juu ya kaburi ya wale waliua. Hiyo tukawaambia leo, msio na wasiwasi yoyote, tafadhali. Inaweza kuwa ilifanyika, mtusamee. Tunawaambia sio tena.
Mwezi jana, mmoja wa Wakenya waliokuwa wakisakwa na mahakama ya ICC, wakili Paul Gicheru, alijisalimisha katika mahakama hiyo. Kinoti kadhalika akiahidi kuhakikisha wahusika wa ghasia hizo wanachukuliwa hatua. Sharon Baranga, TV47.